Yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu na mimi mwananchi mbaya ni moto kwa kweli kaka. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nilisikiaje timu ya Simba Queen sasa ndio kama imesha dominate ligi kuu ya wanawake licha kwamba ligi ya wanaume bado mambo hayajawa vizuri?
Awali yote naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sogea kidogo au rudi nyuma kidogo.
Simba Queen kama inavyoonekana, mwaka jana tulikuwa tuko vizuri, kule JKT ndio walikuwa mabingwa, lakini mwaka huu timu yetu, nashukuru sana viongozi wafanya usajili wa hali ya juu. Kuna Karen ukiangalia kutoka Kenya, hata kina Vivian Dimbarakati nao wa Kenya, na baadhi ya wachezaji kutoka Zimbabwe, na baadhi ya wachezaji tumechukua timu mbalimbali, Alliance na nini. Timu imekuwa nzuri, yani burudani inapatikana Simba Queen. Yani unaona kabisa hata wachezaji wao wa mpira, yani mtu unakuwa unaenjoy, unakuwa huna stress na yote, yani unakuwa unaburudika kwa kweli kaka, kweli nafarijika. Na ukiangalia walianza na Juma Mgunda, sasa hivi tena wako na Juma Mgosi. Kwa hiyo ni timu ambayo unaona kabisa tena kutafuta goli, unaona wanapambana wachezaji wanajituma ile sawa sawa. Hata sisi tunaopenda mipasi mingi mingi tunakuwa tuna enjoy kwa kweli, nimefarijika. Na majuzi tulikuwa Mwanza, tulikuwa tumecheza na Alliance, mechi ilikuwa nzuri kwa kweli, burudani ilikuwa ya kutosha, tulienjoy, tulifurahi mno, tulifurahi mno.
Ya, nimeona pia.
Yaani Simba Queen kwa kweli inatupa nguvu hata sisi watu wa football kaka.
Sasa turudi kwenye ligi ya wanaume. Msimu huu unaonekana kufanya vizuri kabisa, lakini kumekuwa kuna vuguvugu jingi ambalo limetokea hapa katikati.
Nikaanza kulia.
Pasi Milioni, wewe uko upande gani? Kuna watu ambao wanazungumza kwamba mwekezaji atoke, wengine wanasema aendelee kubaki. Opinion yako ni ipi kwenye hichi kipindi ambacho unaelekea pia dirisha la usajili kwa ajili ya kuanza msimu mpya?
Wale wote kwanza, kwa yote kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Simba ni timu kubwa na wapo watu walikuwepo wakaondoka wakaja wakabaki. Na kwa sisi ambao kwa mfano kama mimi nilipata bahati ya kula mkate wa sia, sikuanza kuifuatilia Simba juzi wala jana, nimefuatilia long time ago. Nikiangalia mwenendo wa timu yangu na kwenye ligi, unaona kabisa kwamba tunahitaji wachezaji wa aina gani, na hata tunaposafiri mikoani unaona kabisa, kwa mfano kama matawi mbalimbali ambayo tunasafiri na timu kwa nguvu zetu wenyewe binafsi, tunatoa hela zetu mifukoni, na hamna kitu ambacho kinaumizaga hasa unapokwenda mikoani, unapopata matokeo mabovu afu umeshatumia hela yako, kwa kweli unakuwa unaumia kweli kweli. Lakini ndio football, mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kufaulu na kushinda. Target tucheze klabu bingwa, na ili uwe klabu bingwa ucheze nafasi ya kwanza, at least ya pili. Tumekosa, huyo alichukua nafasi ya pili tulimpopotoa yeye, lakini pamoja na kumpopotoa lakini Azam lakini ikawa kwamba yeye kama yeye ametuzidi kwa magoli, lakini point wote tulikuwa tumelingana.
Yupi? Azam.
Klabu bingwa tupo, tuko shirikisho, ndio football jinsi ilivyo. Lakini kuelekea mwenendo wa hawa viongozi sijui wanaotaka kujiuzuru, sio wanaotaka kufanya nini, haya mimi huwaga siingiliagi sana vitu kama hivi. Mimi nafuatilia ni football, mimi nimejiwekeza kwenye football, haya mambo kwenye management, kwenye nini, hii huwa tunawachiaga wao wenyewe. Ukiongelea kwamba swala la Mo kama Mo, hamna mtu ambaye anaweza kambeza Mo. Kwa mimi binafsi nikiangalia tulikotoka mpaka tulikokwenda, kipindi kile anasema kuna bilioni 20, na ilikuwa bilioni 20 kipindi kile nyingi sana, na kipindi kile anaingia ndo bajeti yetu ilikuwa kama kwenye milioni 1 na kitu, lakini sasa hivi bajeti yetu imeshafika tena bilioni 26 mpaka 27, tena tushakuwa timu moja yenye bajeti kubwa. Na tulikotoka tuna kumbukumbu ilikuwa barani Afrika tujulikane ile kisawasawa. Sasa hivi ukiongelea East Africa Tanzania, lazima uongelee Simba Sports Football, na mpira wa nchi yetu, heshima nchi yetu, Simba ndo tumeipa heshima mpira wetu, na hii mwenendo mzuri wa timu yetu. Kwa hiyo haya mambo ya viongozi mimi nawaachiaga wenyewe, huwaga mara nyingi siingiliaji. Nimesikia tu juzi hapa mwekezaji wetu nimemwona, na mimi ujue mtu wa kusoma sana maandiko, nimeona alivyosema ile kwa kitabu cha Mhubiri, mtoto wa Daudi yule pale, alikuwa mfalme wa Yerusalemu, Mhubiri ile aliongea Mhubiri 3:1 mpaka 2. Nimeona kuna nyakati za kungoa, nyakati za kupanda. Haya mengine tunamwachia yeye, hatujui alikuwa anaongea vile kwa maana gani. Target ya wana Simba ni kupata uongozi uliokuwa imara na kupata mwekezaji mwenye kuelewa kwamba wana Simba tunahitaji kitu gani. Hakuna mwana Simba ambaye kwa mwaka huu ameridhika. Tumepoteza mataji hasa klabu bingwa kwa kipindi hiki cha miaka mitatu, kombe lile, kombe la ligi yetu kubwa hapa. Kwa hiyo wengi Tuna hamu tulipate. Kwa hiyo haya mengine mimi siwezi nikaingilia kivile, lakini naona kabisa kuna kitu kinakuja. Sana sana tu wana Simba zangu tutulie, tule mtoli. Minyama naona iko mingi chini imetulia, pasi na shaka ni yote kakaangu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege atufikishe nyumbani. Nachoambia wana Simba wenzangu, tuliomtegemea anaenda kununua umeme, tuliomtegemea anaenda kununua umeme amerudi na mishumaa. Awali yote kwa yote, nyoka na kiuno kakaangu.
Sasa asante. Kaje timu ya Simba Queen?
Ukiangalia walianza na Juma Mgunda ili Azam.
Azam.
Lakini ikawa kwamba yeye kama yeye ana mpira wa nchi yetu, heshima nchi yetu, Simba amerudi na mishumaa. Awali yote kwa yote, nyoka na